Shinyanga. Zaidi hasa mimi nachohitaji kufahamu, siku kama hizi maalum ambazo zimewekwa kimataifa kwa ajili ya kuadhimisha mambo kama haya, ninyi mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, lakini pia ninyi ndio ambao mnahamasisha pia wanawake kujiinua kiuchumi, kupambana, kusimama, wasiwe tegemezi. Nitarudi kwenu. Msikilizaji, leo tunazungumza pia mambo kadha wa kadha zaidi tukihamasisha, kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha hivi sasa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na tunafahamu mvua zinapoendelea kunyesha kuna magonjwa ya mlipuko ambayo yanajitokeza. Lakini leo napenda tuzungumzie zaidi kipindupindu. Kipindupindu ni ugonjwa ambao unaweza kuwa hatari sana kwa afya yako wewe mwananchi ambaye unanisikiliza kwa sasa, lakini matibabu yake ya mapema sana yanaweza pia kuokoa maisha kwa haraka sana iwezekanavyo. Dalili kuu za kipindupindu ni kama vile kuharisha sana, lakini pia ambako kunaweza kusababisha au kuambatana pia na kutapika kwa mgonjwa ambaye atakuwa amepata vimelea hivyo vya ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia hali hiyo inaweza kusababisha upotevu wa maji mwilini pamoja na madini kwa haraka sana. Sasa usipuuze unapoona dalili hizi. Ukiona mtu ana dalili za kipindupindu, mpeleke haraka sana kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili kupata matibabu. Kumbuka, kwenda kituoni mapema kutasaidia zaidi kupata matibabu sahihi na kuzuia athari kubwa zaidi zikiwemo za kupoteza maisha. Lakini pia wakati mgonjwa akipelekwa kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, na narudia tena, wakati mgonjwa akipelekwa katika kituo cha kutolea huduma za afya, ni vyema zaidi kisha kwamba unampatia maji mengi anaendelea kunywa ili kuepuka yeye mgonjwa kupungukiwa maji kwa haraka sana wakati akiwa njiani. Sasa wakati mgonjwa akienda katika kituo cha kutolea huduma za afya, ni muhimu sana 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 kwako unayempeleka ukamwahisha kwa mapema, lakini pia ukizingatia kumpa maji aendelee kunywa ili aendelee kurudisha yale maji mwilini ambayo yanatoka kwa njia ya kutapika na kuharisha. Kipindupindu kinatibika. Ni muhimu sana kutafuta matibabu mapema ili kuzuia ugonjwa usienee na hivyo basi kulinda afya yako na ya mpendwa wako. Zingatia sana hayo ambayo tunakuambia ndani ya Asubuhi Njema ya Radio Kwizera FM. Sisi tunaendelea hapa, tunazungumza mambo ambayo yanahusu zaidi kupinga au kutokomeza ukatili dhidi ya mwanamke. Na rejea kwenu. Joyce pamoja na Rehema.
Ndio.